Sawa eh? Maadili mtu anafundishwa kuanzia akiwa nyumbani, lakini tunafahamu pia kwenye taasisi zetu tuna watumishi ambao sio waadilifu. Watumishi ambao sio waadilifu. Kuna ambao wako waadilifu, lakini kuna ambao sio waadilifu. Kwa hiyo ni jukumu letu kukumbushana. Sisi pia wote kwa pamoja tuwe walimu wa wengine. Ukiona mwenzako anakosea usifurahie, kwa sababu endapo utakosea na endapo mtumishi yote atakuwa amefanya vibaya, ujue ni taasisi nzima ya RAS Tanga itakuwa imefanya vibaya, na viongozi sasa ambao jukumu lao ni kuwasimamia mtakuwa mmewaweka kwenye matatizo. Lakini nasema kuna sifa za mtumishi mwadilifu. Sifa ya kwanza ni kujali wengine. Sasa hapo unajipima unavyotekeleza majukumu yako, je, unajali wengine au wewe ni mbinafsi? Lakini kuna kujitoa kusaidia watu wenye uhitaji. Tunapotekeleza majukumu yetu au tunapowahudumia watu, kuna watu ambao wana mahitaji mbalimbali. Sasa ni jukumu letu kuzingatia na kuwapa kipaumbele hao watu ambao wanakuwa na mahitaji maalum. Lakini mtu mwadilifu ni msikivu. Akiambiwa kitu, akielekeza kitu, anaelewa. Lakini ni mwaminifu katika hali zote. Nikisema mwaminifu katika hali zote, haijalishi unapitia kwenye magumu ya kiasi gani. Kama ni mwadilifu utasimama kwenye mstari, kama ni mwadilifu utachukua rushwa, kama ni mwadilifu utachukua zawadi ndogo ndogo ili uweze kutekeleza majukumu yako. Kwa hiyo sifa mojawapo nisema ni mwaminifu katika hali zote. Kwa hiyo weza yuko vizuri kiuchumi au yuko vibaya, yeye atasimama kwenye mstari wa kuwa mwadilifu, hata yumbishwa. Lakini mtu mwadilifu pia huheshimu kila mtu, huheshimu kila mtu. Ukiwa mtumishi wa chini au ni kiongozi, kiongozi ni lazima amheshimu yule ambaye anamsimamia, hali kadhalika yule ambaye ni yuko chini anatakiwa amheshimu kiongozi wake. Lakini sifa nyingine ni mnyenyekevu. Kunyenyekea nafikiri kila mtu anafahamu. Utakuta mwingine ni mnyenyekevu, yani yuko very humble. Nafikiri wote tunaelewa. Lakini hufanya kazi kwa bidii. Tuko katika taasisi ya RAS Tanga kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu. Lakini je, tunatekelezaje? Tunatekeleza tu ili mradi au tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea? Lakini mtu mwadilifu pia hutenda haki, kama kauli mbiu inavyosema, zingatia maadili, utu, uhuru na haki kwa watu wote kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo utaona kwamba swala la kutenda haki ni swala muhimu sana. Kama utatenda haki, ina maana wewe hautachukua rushwa. Kama utakuwa mtenda haki, hautakuwa na upendeleo. Lakini ufikiria kwa makini kabla ya kutenda. Yaani hicho ni kitu muhimu sana. Sawa eh? Unaweza ukawa uko katika mazingira fulani na unakaribia kufanya kitu ambacho labda sio cha kimaadili. Lakini ukiwa mwadilifu ni lazima upime kile ambacho unakaribia kukifanya. Unajiuliza tu, hivi ninachokaribia kufanya hiki ni sahihi? Kwa hiyo mtu mwadilifu ni lazima huwa kabla hajatenda kile kitendo anajipa muda wa kufikiria, hiki ninachokaribia kukifanya, je, ni sawa? Je, siendi kinyume na maadili? Lakini kitu kingine, sifa nyingine ni hujizuia na tamaa. Kujizuia na tamaa ni hali ya binadamu kama tulivyo, ni wabinafsi. Tunapenda vitu vyote vizuri tuwe navyo sisi, si ndio? Mfano hata safari, utataka safari zote uende wewe, kama labda umepewa kitengo unakisimamia, uwapi nafasi hata watu wa chini na wenyewe watoke ili waweze kupata hizo posho. Au inawezekana kwamba imeletwa pesa na unaona kabisa hii pesa ni ndogo. Wewe ni bosi, kama bosi au kama mkuu unasimamia sehemu, wewe nani zako kidogo ni kubwa kuliko wale watu wa chini. Kwa hiyo unatakiwa sasa kuangalia katika hii hali, labda niwapendelee basi watu wa chini ambao na wenyewe kipato chao kidogo, kwa sababu mimi labda package yangu ni kubwa, basi niwaache kwanza hao wa chini na mimi kama itatokea nitapata baadaye. Lakini sifa nyingine, kuwa tayari kukubali kukosolewa. Ni wangapi huwa tunakubali kukosolewa? Ni wachache. Na ukitaka kwa sisi wa Tanzania wengi, ukitaka mtu akuchukie mwambie ukweli. Lakini wito wangu mimi nasema mtu mwadilifu anakubali kukosolewa. Jua kuwa yule anayekukosoa anatamani ujifunze, anatamani ubadilike, anatamani uwe mtu bora zaidi. Kwa hiyo ukipata bosi ambaye anakukosoa, umeleta kazi labda umempelekea kazi iko ovyo, anakukosoa labda anakurudisha mara mbili mara tatu, usichukie. Lengo la huyo mkuu wako ni kukufanya wewe uwe bora. Sawa eh? Ni kukufanya ujifunze. Kwa hiyo tusichukie na tusijisikie vibaya kukosolewa. Anayekukosoa au anayekuambia ukweli ni kwamba anakupenda na anataka ubadilike uwe mtu bora zaidi. Lakini kuna mambo ambayo yanaathiri uadilifu. Jambo la kwanza ni ubinafsi. Sawa eh? Kuto kujali wengine, nimeeleza pale mwanzo kwamba tunataka kila kitu kizuri tuwe nacho sisi, lakini kushindwa kubaini mgongano wa maslahi. Mgongano wa maslahi ni ile hali ya kukinzana kati ya maslahi binafsi na maslahi ya umma. Tunapotekeleza majukumu yetu ni lazima tuweke maslahi ya umma mbele na maslahi yetu binafsi yawe nyuma.
Lakini kutokuwa na utashi wa kuhimili ubinafsi. Ubinafsi nafikiri kila mtu anaufahamu. Uwezo mdogo wa kudhibiti vishawishi. Vishawishi ni vingi, na katika jamii zetu akishajua kwamba yani hata huko unapotoka kwenye familia, akishajua kwamba wewe una ajira, wanategemea sasa baada ya muda ukienda kuwatembelea kama ni kijijini au ni mjini, kwa wazazi na kwa ndugu, wanategemea sasa kwa sababu umeshapata kazi, basi baada ya mwaka mmoja au miwili uwe umeshajenga, uwe una nyumba, si ndio? Hiyo ni hali halisi ya jamii zetu kwamba wanategemea ukishapata kazi serikalini, basi wewe maisha yako yatafanyaje? Yatabadilika. Sasa kama utakuwa makini, shida nyingi zitakuja kwa sababu wewe tu umeajiriwa. Sasa usipowaambia ukweli kwamba mimi bwana, sawa nimeajiriwa, lakini kipato changu ni kidogo, itakachotokea itabidi uibe au ufanye vitu ambavyo sio sahihi ili tu uwanufaishe na uwafurahishe ndugu.